Hello, karibu katika chaneli yetu ya W Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea changamoto ya miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi na mikono pia kuwaka moto na kufa ganzi. Hii ni changamoto ambayo ilikuwa kwa kipindi cha nyuma ilikuwa inawakumba watu wazima, inakumba watu ambao umri wao umeenda, lakini siku hizi changamoto imekuwa ikiwakumba watoto, imekuwa ikiwakumba yani ni watu wa rika zote, na maana sio watoto, sio watu wazima. Sasa hii changamoto inasababishwa na nini? Hapo kama una changamoto hii uweze kunisikiliza na kuweza kuona namna ya kutatua hii changamoto. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunazituma kila siku. Kwanza tufahamu kitu namba moja ambacho kinasababisha changamoto ya miguu kufa ganzi, kuwaka moto na mikono. Ya kwanza ni mtindo mbaya wa maisha. Hapa tunachokiongelea kwanza, kuna ule uvutaji wa sigara, utumiaji wa pombe kupita kiasi, lakini namba mbili ni kuwa na msongo wa mawazo. Na wana watu wanaopitia msongo wa mawazo basi wanakuwa na hatari kubwa ya kuwa na changamoto hiyo. Lakini cha tatu ni ile kulala vibaya. Kuna mtu unapokuwa umelala unaweza ukalala vibaya ukakuta umejilalia, au umekaa vibaya ukakuta kuna namna ambavyo umesababisha damu kutotembea vizuri kwenye mwili wako. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea changamoto hii tunasema ni mzunguko mbovu au mzunguko mbaya wa damu. Ina maana ile blood circulation inapokuwa haifiki kwenye yale maeneo yote kwa wakati kama inavyotakiwa, basi inaweza ikakupelekea changamoto ya miguu kuwaka moto, kufa ganzi na mikono moja kwa moja. Lakini nyingine ni upungufu wa virutubisho muhimu ndani ya mwili wa binadamu. Kwa mfano kwenye upande wa madini kuna calcium, potassium, lakini kuna manganese. Ukitokea umekosa hivi virutubisho muhimu, basi itakusababisha upaa miguu kuwaka moto, kufa ganzi na mikono pia. Lakini cha tatu ni kwamba kukosekana kwa vitamini. Kwa mfano hapa tunahitaji vitamini B12. Vitamini B12 basi ni tiba mojawapo nzuri ambayo unaweza kuitumia. Yaani ikikosekana basi itasababisha kwenye mikono na miguu kuweza kufa ganzi na kuwaka moto. Lakini pia kuna matatizo kwenye mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu ambayo ukiwa na changamoto basi na yenyewe inaweza ikakupelekea changamoto ya kuwaka moto na kufa ganzi, ikiwepo changamoto kama changamoto kwenye uti wa mgongo ambayo tunasema spinal cord compression, lakini pia changamoto ya kisukari, watu ambao wanapata kisukari, changamoto hata inakuwepo, si ya kuepukika. Lakini mwisho ni watu wenye pressure. Kama una pressure basi hii changamoto unaweza ukaipata kirahisi. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya sababu ambazo zinakupelekea wewe kuweza miguu kufa ganzi na miguu kuwaka moto pamoja na mikono. Sasa nitakuletea dawa rahisi ambayo utaweza kuitumia ukiwa hapo nyumbani ndani ya siku 5 mpaka siku 7, hiyo changamoto itakuwa imeondoka kabisa. Kumbuka usisahau kusubscribe ili uweze kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Lakini kama una swali lolote juu ya afya, basi utatuuliza hapo chini na sisi tutaweza kuelezea vizuri namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Kitu cha kwanza, hakikisha kwanza unafanya mazoezi. Fanya mazoezi ambayo tunasema ni mazoezi ya kunyosha viungo vyako. Ukifanya mazoezi ya kunyosha viungo vyako ni namna nzuri ambayo itasababisha ile blood circulation iweze kuwa sawa. Yaani ukiona unapata moto sehemu fulani za mwili, unakufa ganzi, na maana damu haifiki kwa wakati au haifiki kabisa. Kwa hiyo kama hii, kitu cha kwanza ni kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi basi kunafanya ile mzunguko wa damu uweze kuwa mzuri bila kuwa na changamoto. Lakini kitu namba mbili ambacho unatakiwa kukifanya hapo hapo ukiwa nyumbani ni kwamba chai yako inabidi iwe na mdalasini, chai yako inabidi iwe na ginseng. Ya ginseng wengi wanafahamu, wanatumia, zinapatikana masokoni kwa sababu inarahisisha mzunguko wa damu. Lakini pia kuna tangawizi, mdalasini, ginseng, tangawizi. Hivi ni vitu ambavyo hakikisha chai yako haikosi hivi vitu. Ina maana unaitumia asubuhi na jioni. Ukinywa kijiko asubuhi, ukanywa kijiko jioni, basi ni tiba mojawapo nzuri utaitumia ukiwa na hiyo changamoto. Lakini tiba ya tatu, utachukua majani ya mpera na mstafeli. Yale majani ya mpera na mstafeli basi utaweza kuyachemsha. Ukishachemsha utatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Ndani ya siku 5 mpaka 7 changamoto itakuwa imeondoka. Lakini mwisho kabisa utatafuta mmea unaitwa cactus plant. Sasa mimi naufahamu kwa hilo jina, lakini wengi wanafahamu. Sijajua kwa kilugha chako inaitwaje. Kama ufahamu basi nitakuonesha kwa picha ili uweze kufahamu. Cactus plant, ule mmea ukishaupata lile jani lake lilivyo kubwa, basi utaliweka kwenye moto. Ukiliweka kwenye moto basi litapashwa joto. Likishapashwa joto kubwa sana, basi utalikanyaga kwa muda lile jani kwa chini, unakuwa unalikanyaga. Lakini pia unaweza ukalitumia kukanda kwenye sehemu ambazo zote unahisi ganzi na moto kuwaka. Na baada ya hapo hiyo changamoto itakuwa imeisha. Hii ni dawa kubwa sana ambayo wengi ambao tumewapa maelekezo haya wamepona. Wewe ndo bado ulikuwa hujapata maelekezo. Kwa hiyo nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usiache kusubscribe. Kama una changamoto yoyote, basi usiache kutuuliza na sisi tutakuwa mstari wa mbele kuweza kukujibu hiyo changamoto yako. Lakini nipende kukumbusha kwamba kama wewe ulikuwa na changamoto hii na ukatumia dawa ukapona, basi tuambie ni dawa gani ulitumia au ni vitu gani ulitumia ili kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Tunasema sharing is caring, kwa hiyo lazima tushare ili tuweze kutoka sehemu tulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo baada ya hapo basi tutaweza kuona namna ya kusaidizana na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa utarudi kwenye afya yako ya kama kawaida. Karibu na Mungu akubariki.